Lakini kulikuwa na matatizo kidogo ya familia, nilikuwa naweka sawa. Lakini jambo lako liko pale pale.
Kwanza pole sana bwana Benga.
Nashukuru.
Ila mwenyewe anazungumza kwamba wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu nimeshatimiza kila kitu. Hasa naona kimya muda mrefu, ndio maana ikafikia hatua hata kumtuma ndugu yangu Bama aje kunifuatilia swala langu.
Ndugu yangu, naomba nikutoe hofu. Tena hofu na kutoa kubwa, na uwe na amani. Kwa sababu mimi jambo lako nalifanya kwa udi na uvumba. Umeelewa?
Basi mimi nashukuru sana.
Sasa nachoomba kwamba ndani ya wiki hii univumilie nilifanye jambo lako. Ndio maana hata ndugu yako alivyokuja nilimueleza yote Bama kuwa ndugu yangu anivumilie, ndani ya wiki nitafanya jambo lake. Naelewa unavyoumia.
Basi mimi nakutegemea sana Benga.
Tuseme inshallah.